Ninamshukuru Mwenyezi Mungu aliyewajalia na kuwezesha nyinyi nyote kusafiri na kufika salama, na tunaombea wenzetu wengine ambao bado wapo katika safari. Mwenyezi Mungu aendelee kuwaongoza na kuwasimamia wafike salama, wajiunge nasi ili tuweze kufanikisha malengo tuliyojiwekea katika mkutano wetu wa mwaka huu. Kama ilivyodokezwa na Father Liston, nimeona ni mkutano ambao una mafunzo zaidi kuliko kupeana peana tu taarifa. Tuliona ni vizuri katika utendaji wa kurugenzi yetu, mnapokuja kwenye mikutano hii ya mwaka, mtoke na kitu ambacho kitaenda kuongezea umahiri na weledi katika utekelezaji wa majukumu yenu. Kwa hiyo haya mambo ya artificial intelligence na cyber security tunaamini katika nyakati hizi ni muhimu sana kuyajua na kuyaelewa vizuri. Pamoja na kujifunza hayo, tunabaki tukijua kwamba sisi ni kanisa na vyombo mnavyovihudumia ni vyombo vya kanisa. Pamoja na jambo lolote tutakalokuwa tunalifanya, naomba hiyo isitoke katika vichwa vyenu kwamba sisi tumekutanika hapa kama kanisa tunaosimamia na kuendesha vyombo vya kanisa vinavyohusiana na habari na mawasiliano. Na kama mnavyofahamu, lengo la kanisa kuanzisha na kuendesha vyombo vya mawasiliano ya umma kama mnavyoviendesha nyinyi na kuvisimamia ni kusaidia shughuli za uinjilishaji. Hilo ndio lengo la msingi. Na naomba katika utendaji wenu wote lazima mjiulize ni kwa kiasi gani lengo la msingi tunalitekeleza katika maandalizi na utoaji wa taarifa na habari mbalimbali za vyombo vyetu, kwamba vyombo hivi vya habari ni vyombo vya uinjilishaji. Na tunapozungumzia uinjilishaji, maana yake ni utangazaji wa habari njema ya ukombozi wa mwanadamu. Yaani ni kwa kiasi gani unaposema hapa nainjilisha, maana yake unatoa content inayochangia katika kumkomboa mwanadamu, inayochangia kumtoa mtu gizani na kumweka katika nuru, inayochangia kumtoa mtu katika uovu na kumleta katika uadilifu. Nakumbuka, na pengine baadhi yenu mnafahamu, tulikuwa na mgogoro wakati fulani na baadhi ya wapiga vinanda vya kanisani. Utaona wimbo ni wa kanisani, tunataka kuimba, lakini anavyoanza anaanza na melody kama rumba rumba fulani hivi, mtu akisikia huyu utakuwa huyu, hii melody, anaanza mdundo fulani ambao tunaujua tayari huko mtaani. Alafu kisha kumaliza pale ndo anaingiza pale melody ya kikanisa pale. Titi. Hapo waimbaji wanaambia tuko kanisani, usitoe kanisani ukatupeleka mtaani. Mpaka uturudishe tena kanisani umeshatuvuruga. Hata kama unajua kupiga mandombolo ndombolo yako hayo, usianze wimbo wa ibada na melody za kindombolo ndombolo, alafu waimbaji wanaingia pale, Mungu asante, Mungu asante na melody. Kwamba tusiwatoe watu katika presence of God, katika communion with God. Unaanza kuturudisha kwenye kumbi zetu za starehe tulizotoka kuburudika siku za huko nyuma. Ni kinyume chake. Tuwatoe watu kutoka katika mazingira ambayo yalikuwa sio ya kimungu, tuwalete katika Mungu. Na ndilo hilo nataka kulisema kuhusu vyombo vya habari vya kanisa. Tunaposema tunainjilisha, maana yake tunataka kumkomboa huyu mwanadamu atoke kutoka katika nguvu za giza, uovu na malimwengu, na ingie katika mwanga wa uadilifu, mwenendo mwema na kuishi vile inavyompendeza Mungu. Ujiulize ni kwa kiasi gani wewe umefanikisha hilo katika utekelezaji majukumu yako katika chombo chako cha habari. Ni bahati mbaya katika nyakati zetu sio watu wengi Wanaotafuta ukweli na uadilifu katika maisha. Sio watu wengi. Sisemi hawapo, wapo wanaotafuta ukweli na uadilifu. Wengi tunatumia nguvu nyingi kutafuta raha, starehe, labda mali na hizi furaha za kimwilimwili tu, hizi ndizo tulizozitumia nguvu nyingi kuzitafuta hizo. Hatutumii nguvu nyingi katika kutafuta ukweli na uadilifu utakaotujalia sisi kupata wokovu wetu. Watu tunatumia nguvu na rasilimali zetu nyingi katika kutafuta malimwengu na fahari zake. Nyinyi mnaoendesha vyombo vya kanisa vya uinjilishaji lazima mtusaidie katika hilo. Vyombo vyetu na vyenyewe viweze kuwasaidia watu kutokana na mtazamo huo wa kifikra na kimawazo. Kitaaluma, pengine wote au wengi mnafahamu kwamba mimi sio mwanahabari professional, mimi sio mwanahabari, mimi ni mwalimu professional. Kwa hiyo wanahabari ambao wengine ni professionals hapa, mnajua zile media functions. Tukiambia kazi ya media hasa ni nini, mnazijua na kwa sababu baada ya kupewa idara hii ilibidi nisome kidogo tu some articles na nini. Utasikia kazi ya media ni kufundisha, kuhabarisha, sijui kuonya, kupongeza, kuburudisha vile vile na vingine na kadhalika. Si ndio vitu kama hivyo wenye taaluma yenu, si ndio kazi zenu hizo? Mnatuhabarisha, mnatufundisha, mnatuburudisha, mnatuonya na mambo mengine ya mtindo kama huo. Nikiwauliza katika hizo kazi za media, ni ipi mnaodhani ina audience kubwa? Ipi inasikilizwa, inatazamwa, inafuatiliwa na watu walio wengi huko katika walaji wenu? Watu wanapenda kwenda kwenye media kufundishwa, kuhabarishwa, kuonywa au kuburudishwa. Utagundua watu katika media wanatafuta zaidi burudani kuliko hayo mambo mengine ambayo nyinyi mlizani labda ni ya msingi. Watu wanatafuta zaidi burudani kuliko mafundisho. Watu wanatafuta zaidi burudani, entertainment hizo, kuliko hata maadili. Sasa hapo kuna mtego hapo. Upo uwezekano baadhi yenu, maana kuna wakurugenzi hapa wa vyombo vya habari na wengine ni wasimamizi na wahariri, ili kupata audience kubwa mnaweza mkajikuta na nyinyi mnakuwa na maelekeo ya kuwa entertainers zaidi kuliko evangelizers. Mnakuwa ni watoa burudani kuliko wainjilishaji. Kwa hiyo naomba hilo mliangalie katika, muone hiyo balance mnaiwekaje katika uandaaji wa vipindi na program zenu mbalimbali, ziwe za kwenye online TV, kwenye magazeti, kwenye television na nyingine yoyote, redio na kadhalika. Maana na sisi sasa tunaonekana tunachukuliwa na mkumbo wa kidunia. Watu wanataka burudani bwana. Bwana ukiweka hii nyimbo zako za kanisa na mahubiri sijui nini, watu wasikilizi. Nani kakwambia watu wasikilizi? Usiache mambo ya msingi kwa kutaka kufurahisha wanadamu. Usitake kuacha mambo ya msingi ili uonekane mbele ya watu na wewe una audience kubwa. Yesu akuwa promo alipowafundisha mambo ya msingi kwamba msipokula mwili wangu na kunywa damu yangu hamna uzima wa milele. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitafufua siku ya mwisho. Watu wakasema mafundisho haya nani anaweza akayashika jamani? Tule sisi mwili wake. Wengine wafuasi wake wakaondoka, akawageukia na mitume wake akamwambia, na nyinyi mnataka kuondoka? Na Petro kama kawaida yake, sasa Bwana, twende kwa nani? Sisi tunaamini na tunajua kwamba wewe ni mwana wa Mungu na una maneno ya uzima wa milele. Wakabaki. Sasa wao wanasema, watu wataondoka, wakina Petro watabaki, nyinyi msiwe na wasiwasi. Na kwa kutumia hao wakina Petro injili itaenea ulimwengu mzima. Msije mkaacha mambo ya msingi ili kutafuta hizo statistics za audience.
Kwamba viewer bwana, viewer wameongezeka. Wameongezeka wakiona nini? Wakipata vitu gani? Katika lile lengo kuu la msingi wametoka kwa kiwango gani? Au viewers wengi ni kiwango gani wametoka kwenye giza na kuingia kwenye mwanga? Wametoka katika malimwengu na kuingia katika njia ya wokovu. Kwa hiyo mweke balance nzuri, msianze kuvutia sana kutafuta audience kwa kuacha mambo ya mafundisho na kuonya, mkajikita kwenye kuburudisha na kufurahisha tu vionjo. Kwenye vyombo vya habari vya kanisa, ibada na mafundisho yenye kutujenga kiroho na kimwili yanatakiwa yapewe nafasi kubwa zaidi kuliko burudani. Burudani ziwepo, tunazihitaji wote, sisi tunaangalia burudani. Yes, tunajuana jamani, ukianza mpira hapa hata wengine hatupatikaniki hapa. Ingawa najua kuna wengine wanafurahi, wengine hawafurahi sana, lakini basi kwa yalotokea Yerusalemu siku za hivi karibuni. Lakini tunahitaji muwe na vipindi vya kutuhabarisha na hayo yanayojiri katika Yerusalemu. Mpaka na wengine wakakosea hata kuona kama magari yana breki au hayana breki. Kwa hiyo ibada, vipindi vya ibada na mafundisho yenye kutujenga kiroho na kimwili yapewe kipaumbele kikubwa zaidi kuliko burudani katika vyombo vya habari vya kanisa. Na ninaposema hivi, vipo vyombo vya habari vya kanisa ambao hili wanalizingatia kweli kweli. Yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni, sehemu ya mafundisho ya kiroho na ibada inachukua nafasi kubwa kuliko haya mengine. Haya mengine wanakuwa nayo, lakini unaona kabisa ukiweka ile asilimia unaweza kuona kabisa asilimia zaidi ya 60 ya vipindi vya media hii ni mambo ya kiroho, ni mambo ya uinjilishaji. Hizo 40 ndio watagawana gawana na taarifa za habari, sijui na michezo na muziki kidogo nini, salamu salamu, basi huko wagawane huko. Lakini sio chombo cha habari cha kanisa, asilimia 70 ni malimwengu, asilimia labda 30 ndio mambo ya kiroho na ya kimaadili. Nadhani tunatakiwa kurekebisha hilo ili kweli lengo la kanisa la kuanzisha vyombo hivi vya mawasiliano liweze kutimia. Labda niwaambieni kwa hakika, shetani haogopi akiona kanisa linaanzisha vyombo vya mawasiliano hivi, hizi media zetu. Shetani haogopi, kwani anajua mtakapovianzisha, ye anajua jinsi atakavyowaongoza au wasimamizi wafuate anayoyataka yeye. Kwa hiyo unaanzisha, anzisha tu. Nani mkurugenzi? Nzigilwa. Najua namna nitakavyodili naye. Na Nzigilwa, unataka hela? Achukua programu hizi hizi zinaingiza hela kweli. Kwa hiyo unapoanzisha yaogopi, kwa sababu anajua ni namna gani atakavyoweza kuwaongoza watendaji wa vyombo hivyo waache mambo yale ya msingi ya kiroho na uinjilishaji, wafuate mambo ya kidunia. Ni kitu gani kinachomwogopesha shetani? Shetani anaogopa akiona chombo cha habari cha kanisa linalosali. Anaogopa akiona familia ya Mungu inayosali. Anaogopa akiona wafanyakazi wa media ya kanisa wanasali. Hicho ndicho kinachomwogopesha shetani, kwamba wafanyakazi wanasali, kwenye vipindi vyao wanasali, nyumbani wanasali. Hapo shetani anatetemeka. Lakini kuanzisha tu, anaweza kaombeni, chukueni na hela hizi hapa, jengeni, malizeni studio yenu hapa, alafu anakuwekea tu mandombolo ndombolo yake pale. Hata ogopi. Kwa hiyo lazima mjue kinachomwogopesha shetani na kile ambacho hakitishi shetani. Shetani hatishiki na wingi wa vyombo vyetu vya habari. Solo kwamba abisali. Shetani anaogopa media inayosali. Shetani anaogopa watendaji wanaosali. Ni kama vile na kwa ujenzi wa makanisa. Unadhani shetani anaogopa akiona mnajenga makanisa? Sisi wote huko maaskofu majimbo wote tuko busy tunajenga makanisa. Hata mimi huko nahangaika tunajenga makanisa.
Lakini shetani ile kujenga kama kujenga tu akumtishi sana. Kunakomtisha ni kanisa linalosali. Hicho ndio ujenzi wa jengo. Na jengeni tu. Alafu tuone kama atakuja mtu huko. Mbona kuna makanisa mengi kwenye baadhi ya nchi yapo tu na watu hawasali. Nadhani yale majengo yanamtisha yale yakisimama vile. Na mbele yamesimama hapo, hilo alinitishi hilo. Lakini akiona sisi jumuiya ya watu tunakwenda kusali, wale watu wanataka kanisani. Ni kanisa linalosali ndilo linalomtisha kanisa, linalomtisha shetani na sio majengo. Na ndio maana ujenzi wa makanisa majengo lazima uendane na ujenzi wa makanisa jumuiya ya waamini. Sababu kanisa katika maana ya kwanza ni jumuiya ya waamini, ndio tunatengeneza kanisa, na jengo ni sehemu ambayo jumuiya ya waamini tunakusanyika. Unapokuwa na jengo lisilokuwa na watu wanaosali, hilo kanisa hilo shetani wala haliogopi. Vivyo hivyo tunapokuwa na vyombo vya habari vya kanisa visivyosali wala kuwasaidia watu kusali, wala havimtishi. Ninaombeni sasa tukamtishe shetani. Vyombo vyetu vya habari viwe kweli ni nyumba za sala, nyumba za kuwaongoza watu kusali, kujifunza mafundisho ya kiroho, na hivyo basi watu wengi kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu kupitia vyombo vyetu hivi vya uinjilishaji. Shetani anaogopa. Silaha inayomwogopesha shetani kuliko zote ni sala na ibada. Na ndio maana kati ya eneo ambalo shetani anapambana sana katika kuturudisha sisi nyuma katika safari yetu ya wokovu ni kututia uvivu wa kusali. Akishafaulu tu, yani wewe kama sala yako unayosali, mfano kwa sisi mapadri, kama sala yako pekee unayosali ni misa ya asubuhi, baada ya hapo huna sala nyingine yote, hadi shetani anakuambia safi sana, ile misa ulienda pale kwa sababu ilikuwa ni sheria tu. Usipoenda ungekosa misa, kwa hiyo utashtakiwa kwa askofu, ndio maana umelazimika kuamka. Lakini baada hapo hauna sala nyingine yoyote. Yaani shetani anakwambia baba padi hapo hapo panatosha, hapo hapo. Si umeshasalimisa, achana na mambo mengine. Shetani anafurahia akiona padi asali. Shetani anafurahia akiona waumini hawasali. Na wewe muumini, kama sala yako pekee ni misa ya Jumapili katika wiki nzima, yani sala pekee unaweza kusema kwamba nimesali ni misa ya Jumapili. Yaani shetani hana shida kabisa, Jumapili tu, hapo siku nyingine zote tena, hapo siku nyingine zote saba hizo. Maana hata hiyo Jumapili yenyewe kwamba sio siku nzima unasali, utasali hapo labda masaa mawili, ukitoka hapo ulimwenguni. Shetani anaogopa kanisa linalosali. Naomba vyombo vyetu vya habari viwe kweli vyombo vya uinjilishaji kwa kuwasogeza watu karibu na zaidi na Mungu kwa sala na ibada na mafundisho yenye kuwajenga kiroho na kimaadili. Nipende vile vile kuwaasa vyombo vya habari vya kanisa muendelee kuwa watangazaji wa habari njema ya wokovu na sio sana watafutaji, kama nilivyosema pale mwanzo, idadi ya watazamaji au wasikilizaji. Hiyo itakuja yenyewe kwa kadiri ya Mungu atakavyokuwa anapenda. Lakini jingine ambalo napenda nilisisitize ni kwamba vyombo vya habari vya kanisa visijiingize kwenye propaganda na ideoloji za kisiasa. Tunaelekea kwenye mwaka wa uchaguzi, mwaka wa 24 na 25 kuna chaguzi, na moja ambavyo wanasiasa wanapenda sana kuvitumia kujitangaza, wanatumia vyombo vya habari. Na tayari wana vyombo vyao vya habari huko, watatangaza mafanikio yao na kadhalika na mikakati yao. Ninaomba vyombo vya habari vya kanisa visitumike kufanya propaganda na ideology na kampeni za kisiasa. Sisemi kwamba msitangaze mambo ya kisiasa. Mtakapokuwa mnatangaza hizo habari za kisiasa, nyinyi ni wanataalamu, wataaluma wa hiyo nyanja, mnajua kubalansi taarifa, si ndio? Sio unanioji mimi naeleza ya kwangu, namshambulia Liston, alafu Liston umpi nafasi hata tu labda najua wiki ijayo labda atakuja na yeye apewe muda ule ule naye aeleze ya kwake, tunashangaa apewe. Na sasa fairness iko wapi? Na hata chombo cha kanisa umempa nafasi huyu, unajua huyu na huyu tunagombania hicho kiti, Huyu mwenzangu umetengeneza kipindi cha dakika 45 kajieleza we. Mimi mpinzani wake huko siitwi. Tafsiri inakuwa ni nyepesi tu kwamba umeshaegemea upande fulani. Kwa hiyo unapotaka kutengeneza kipindi kama cha hicho chenye maudhui ya kisiasa, umeshanioji mimi, kama hujakirusha mtafute na mwingine huyo, muoji na yeye atoe ya kwake. Unapoenda kukirusha, unarusha huku mpe dakika 20, huyu mpe dakika 20, unasema ah, jamani hao ndio wagombea wetu, mmewasikia kila mmoja hoja zake. Kwa sababu vile vile wakati mwingine na unavyowezi edit unahakikisha zile strong point unazozionyesha. Sio una nani, unajua sisi washabiki wa mpira, unajua watu wanaposimamia VAR unategemea wanataka kutoa maamuzi namna gani hivi. Ukitaka kwa ile iwe goli unachukua engo hii, ukitaka ionekane sio goli unasema kwenye engo hii, au uonyeshe kabisa kwa sema sio goli. Kwa hiyo na nyinyi msiwe katika namna hiyo ya hata kama utaambiwa atakuja mtu na kuvutia kwa bahasha nzito nene, kwa sababu mtakula hela sana watu wa habari katika vipindi vya kampeni. Na sababu wengine mmeshaanza kuzila tayari huko. Naomba wewe na hela zako usituletee kwenye vyombo vyetu vya habari vya kanisa. Kama Petro alimwambia yule Simoni yule, wewe na hela zako, si ndio maana mpaka mnajua Simoni, ile dhambi ya Simoni kuuza matakatifu, si unafahamu chimbuko lake. Kuna mtu anasema bwana, umewezaje kumponya huyo? Chukua hela basi unipe na mimi hiyo nguvu hiyo. Hizi nguvu za kimungu nataka kuzichukua kwa hela. Chombo cha habari cha kanisa mnakuja. Kwa hiyo msifanye propaganda. Mnawezekana wanahabari na nyinyi ni sijui ni washabiki au wapenzi wa vyama vya fulani vya kisiasa. Mnaweza mkawa wa chama hiki au chama hiki. Hiyo mnaruhusiwa kuwa washabiki wa vyama vya kisiasa. Ndio maana hata kwenye uchaguzi mtapiga kura kuchagua mtu fulani wa chama fulani. Hiyo ni haki yenu. Lakini usilete huo wanachama wako na ushabiki wako katika kazi ya kanisa. Hilo ndilo ninalotaka nilisisitize kwamba mnaposimamia vyombo vyetu hivi, basi simamieni maadili ya vyombo vya habari vya kanisa, simamieni ukweli na uadilifu, haki na usawa kwa wote, na yale ambayo kanuni principles za kikanisa ndio ziwe zinaonekana kwamba hili tumelifanya hivi kwa sababu ndio mafundisho na miongozo ya kanisa. Haya ndiyo mafundisho na miongozo ya kanisa. Pia ningeomba vyombo vya habari visijiingize katika kushabikia utamaduni wa kifo. Tunaishi katika nyakati kuna propaganda nyingi zimevalishwa nguo nzuri kana kwamba zinataka kumsaidia mwanadamu, sijui kiafya, sijui kiuchumi, lakini ukiziangalia ndani yake unaona kabisa kuna harufu inayonuka hapa ya utamaduni wa kifo. Mnazijua zaidi nyinyi huko. Kuna propaganda nyingi na ideology nyingi zinazoshinikiza na kusema kwamba sisi wa Afrika tunazaana sana, na ndio maana sababu ya umaskini wetu. Kuna nchi inayoongoza kwa watu kuliko China hapa duniani hapa. China ni maskini kwa sababu walizaana sana. Sababu ya umaskini nyingine na sijui na wazitaji. Kwa hiyo watakuja na via ideology, sasa msizae, sasa tuwaruhusu, sijui tufungue kliniki za kutoa mimba, sasa uhuru wa mwanamke, maneno mazuri mazuri tu. Ni ideology za kifo. Na ideology hizo zinakuja na hela kubwa. Packages zinazokuja katika kuendesha kampeni hizo ni nzito. Na unaweza ukakuta hata baadhi ya watendaji katika ofisi za umma wameshaingizwa humo. Na wanaambia tafuta tu labda huko media watutangazie, wafanye hivi na hivi, na nyinyi mnaenda huko mnapigwa allowance kubwa. Vyombo vya habari mwe makini na content mnazozirusha kwenye vyombo vyetu. Mjianze kujiuliza, hapa kuna propaganda ya kisiasa, kuna ideology yoyote inayokinzana na uinjilishaji, Hapa kuna ideology za utamaduni wa kifo au kuna habari njema ya wokovu wa kweli? Mtakapokuwa mmelibaini hilo, basi mlisimamie mpaka mwisho. Basi wapendwa, niwatakieni kila laheri na baraka tele katika mkutano wetu huu wa mwaka. Mwenyezi Mungu abariki yote tutakayojifunza, yakaboreshe na kustawisha utume wetu huu wa uinjilishaji kutumia vyombo vya habari, na Roho yake Mtakatifu anayetuongoza na kutufundisha kwenye ukweli wote awe pamoja nasi daima. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa maneno hayo natamka kwanza mkutano wetu mkuu wa mwaka umefunguliwa.